Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa. Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo. Vitu zimebaki sema tu ni kubuy vitu ndogo ndogo.
Sema ukweli.
Ngojeni niwaambie. Sikize. Sikizeni hapa niwaambie. Ngojeni.
Inaonekana wewe pia unataka kuwa mikora kama
Ngojeni.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe pia, mcomment na pia muweze kushare. As you can see hapa leo niko na daktari, niko na mama Fidel, brother Fidel, baba Fidel na bwana yake Tasha, nimesikia anaitwa hivyo na sister yake Tasha. So guys, tuko hapa, waliweza kusema wanaweza kutupeleka kwa ile nyumba. Daktari akasema tuweze kumngoja aweze kufika na sisi tukaweza kumngoja. Leo tuko na yeye hapa na tuta make sure tumeenda tufike mpaka kwa ile nyumba na ni to make sure vitu za Fidel zimeweza kupatikana. So daktari, habari?
Ndio. Nzuri zaidi.
Uko poa?
Niko poa sana.
Umekuwa kuwa na masafari safari?
Safari mingi zaidi.
Lakini umeweza kupatikana.
Ah, napatikana siku ya leo.
Tumekungoja ngoja sana.
Nimefika.
Yeah. Mama Fidel.
Yes.
Daktari ndio aliweza kufika, aliweza kutuambia tumeweze kumngoja na tumeweza kumngoja. Ndio huyo hapa.
Ndio daktari, tumekungoja kwa muda mrefu na tumefurahia kuja kwako. Nafikiri sasa tutafaidika kwa kile ambacho tunahitaji siku ya leo.
Baba Fidel.
Aha.
Habari?
Fit sana.
Yeah, so daktari aliweza kutupigia ile siku simu tukaweza kwenda. Akatuambia tungojee aweze kufika, si ndio? Ndio tuliweza kumngoja Na amefika leo.
Na amefika.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnasema mtatupeleka
Kwenye nyumba.
Penye nyumba iko?
Nyumba Hata nyumba ndio mwenyewe yenyewe ndio hii hata tushafika tu hapo.
Eh. So ndio ulisema utaweza kutufikisha hadi hapo.
Hadi mpaka ndani kwa nyumba.
Na si mlisema tunaweza tukiongea.
Peleke.
Si mliweza kusema eti nyumba sijui nyumba kuna venye iko sijui nini. Mbona mlikuwa mnasema na naona hata venye mlipewa pesa si hata inafaa ilikuwa imemalizwa kupakwa hadi rangi, Mama Fidel. Ama uone?
Sasa nyumba iko imekwisha kabisa.
Bado
Bado namna gani? Bado namna gani?
Isha vizuri.
Haijaisha hata haijapakwa rangi.
Tumeanza anza si hata unaona balcony pale
Lakini afadhali Ni afadhali nyumba yenyewe tumeiona na tumeifikia. Tuna bado si kila kitu iko.
Kila kitu iko sawa.
Haya. Tuende tuingie.
Tumebaki hapa ni kidogo sana sisi. Kidogo zaidi.
So tunaweza simama hapa kabla hatujaingia kwanza. Ndio like hii nyumba venye Fidel alitueleza ama pia mama Fidel utaweza kupigia hadi Fidel simu tuweze aweze kukuja. Juu venye Fidel alitueleza alisema aliweza kutuma pesa mingi sana. Nyumba si inafaa ilikuwa imeisha. Mbona nyumba yake haijaisha?
Ni pesa mko makula tu.
Mimi sasa zaidi hapo, unajua mtu alikuwa anashika pesa ilikuwa ni
Nani alikuwa anaishi kwa hii nyumba?
Ilikuwa ni mimi na Tasha. Na sasa yeye ndiye alikuwa anashika pesa. Sasa siwezi elezea zaidi ya hapo vile pesa ilikuwa inatumika. Mimi nilikuwa naambiwa nyumba nilikuwa tu kama mtu wa mkono.
Daktari anasema kweli?
Hiyo ni uongo
Daktari, tuko na daktari hapa.
Uongo.
Uongo namna gani daktari?
Sema ukweli. Mwambie ukweli.
Sema mambo yote.
Juu sasa ukituleta hapo tena tuzungushe uongo, tunakuuliza. Hii nyumba inafaa hii nyumba inafaa ilikuwa imemalizwa.
Tumefika na tuambie kila
Mmebakisha tu rangi nje. Taya juu.
Okay. Na kwani ulikuwa unaishi kama kipofu huko ndani?
Rangi tu imebakisha.
Rangi wapi? Nyumba bado haijaisha.
Nyumba imeisha. Ni si unaona hata umeanza kupaka rangi.
Niulize swali. Mnapaka je rangi hapo pakiwa parafu hivyo patapakwa rangi pakiwa hivyo ama?
Si tulipea kazi.
Haona hadi anashindwa na kitu ya kusema.
Wasiwasi naye huyu.
Sikieni, sikieni kwanza. Sikizeni kwanza.
Wewe wote kudanganya danganya.
Kazi tulipea fundi.
Fundi akafanya nini?
Kazi tulipea fundi.
Ay, kwa
Ongea ukweli. Fundi mwenyewe amesema ameshika kazi mingi, akimaliza kazi yenye yako nayo atakuja amalizie kazi.
Oh, alikula pesa kama nyinyi.
Niulize fundi aje kama mmemlipa anaweza aje anza kukula pesa kwanza?
Kazi ilikuwa ya contract.
Na
Alishika nyumba yote. Na sasa malipo, Tasha ndiye anafanyanga malipo.
Nauliza, Hii nyumba mbona haijamaliza kujengwa?
Mimi nafanya tu oversight.
Juu hata inaonekana tu vizuri, haijamalizwa kabisa. Na venye Fidel alitueleza, alisema nyumba si imemaliza. Yaani hakuna kitu inafeli nyumba.
Imebaki.
Vitu zimebaki sema tu ni kubai vitu ndogo ndogo.
Iko unfinished.
Unaona? Acha niwaeleze ukweli.
Sema ukweli wako.
Tasha ndio kuna pesa.
Unajua kitu iko. Sikiza.
Tuliza Wacha niongee.
Mama Fidel, acha ongee kweli. Tulia Mama Fidel.
Tafadhali.
Aongee ukweli.
Sema.
Tasha ndio kuna pesa, yeye ndiye anashika pesa. Mimi ananieleza vile pesa inatumika. Sasa mimi sifanyi nini?
Ongea bwana, ni nini unakwama kwama? Ala.
Si,
Si,
Si ni ya uongo. Si.
Haya, sikizeni. Pesa Natasha ndiye anatoa, tunapea fundi. Sasa fundi mwenyewe ndo amesema kwa saa hii ameshikana kidogo.
Hebu wewe tuambie. Nyumba mbona haijamaliza kujengwa?
Kidogo saa hii.
Mbona nyumba haijamaliza kujengwa?
Atamaliza kazi yake alafu akuje amalizie kazi yake.
Hawa ndio walikuwa wanashikashikana na pesa.
Tutakuamini namna gani?
Tusonge pikipiki iweze kupita.
Tutakuamini namna gani?
Pesa zingine pia tunasaidia Sister Natasha kufanya maendeleo zingine. Si ni kweli?
Pesa ya nyumba inatumika kwa kusaidia nini?
Pesa ya kijana wangu inatumika kwako.
Mama Fidel unasikia?
Si ako na biashara
Walinipea pesa ya biashara. Sasa maneno ya kujenga ni hao wawili.
Hata kuna ghorofa pia yeye mwenyewe amesimamia inajengwa.
Ala.
Natasha amempea pesa
Na pesa Fidel. Daktari unasikia?
Ghorofa wapi? Wapi?
Daktari unasikia?
Acha daktari atuambie. Kuna ghorofa daktari ama wana nini?
Hakuna ghorofa, ni uongo mtupu.
Anadanganya. Mimi hajanipea pesa ya ghorofa.
Lakini biashara si iko.
Biashara iko.
Hebu kwanza ngoja daktari. Last time so ulisema tunasimamia nyumba zako. Mama Fidel unakumbuka? Alisema ati ako na manyumba zake amejenga. Daktari, hebu tuambie.
Nilisema hivyo juu alinilazimisha.
Ilikuwa ni uongo, hakuna kitu.
Kwa uongo.
Uongo.
Waulizeni daktari ndio huyu.
Daktari aje?
Daktari, ukweli ama uongo? Mimi sina nyumba
Ni nini? Tuambie ni ukweli. Daktari, hebu sema maneno hii.
Wewe pia inaonekana wewe pia ni muongo, wewe pia ni muongo.
Ama
Daktari.
Daktari hebu
Uongo hiyo hiyo yote iko.
Kitu waliniwekea ni biashara.
Na mbona mnapeleka hivi story? Mbona msiseme kila mtu ukweli wake? Wewe unasema mara uko na maploti, mara yeye anasema eti mara kuna magorofa. Gorofa iko wapi?
Labda ni yako.
Gorofa iko wapi?
Labda ni yako unajenga wewe mwenyewe na pesa ya Tasha.
Wewe mtu wa mkono.
Ghorofa iko wapi?
Tuongee.
Wapi ghorofa?
Kuna ghorofa inajengwa.
Ya nani?
Ya nani?
Yako.
Na iko wapi?
Hebu tuambie pia mimi hiyo sijui.
Ya nani?
Ghorofa ni ya nani? Ni yako?
Pana si yangu.
Ni ya nani?
Yangu ni ya nani?
Natasha ndio anajenga.
Ingine.
Daktari, huyu mtu ulimpea adhabu, anatuambia ukweli ama
Na hiyo
Ni ukweli, ni ukweli mtupu kabisa.
Huyu kama bado anataka adhabu atapata.
Hapana, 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 hapana daktari.
Sababu sioni kama kuna ukweli.
Nimesema ukweli wangu.
Daktari, huyu unapomrudisha vile alikuwa.
Kuna biashara, Haya, kuna ghorofa inajengwa.
Kuna biashara.
Kama unataka urudi vile ulikuwa, mimi niko tayari.
Hapana, hapana daktari.
Mimi niko tayari.
Hapana. Ni ukweli wangu nimesema.
Mimi niko tayari.
Unaongea ukweli ama unaongea?
Ni ukweli nimesema.
Niwachie kijana wangu kutandika sasa.
Hapana, hapana.
Ongea kila kitu.
Huyu baba Fidel unataka kumtandika.
Juu ana ukweli mingi anaficha.
Leo nimekuja kuwapea kila kitu yenu.
Wewe tena usimpige. Usimpige, tuna kijana wetu hapa. Kicheza utamweza wewe.
Mpaka hiyo ghorofa inajengwa, mpaka hiyo ghorofa
Inajengwa
Title deed ya huku iko wapi?
Niko na title deed kila kitu. Ya hii nyumba, ya hiyo ghorofa inajengwa na ya biashara yako pia utawapea.
Nitawapea mimi vitu zao.
Na mtoto pia utatoa, utawapea.
Nitawapea mtoto wao.
Tuonyeshe basi kila kitu.
Kila kitu.
Wewe unasema gorofa, unasema alafu tumeuliza kwanza mambo ya nyumba, mnakimbilia kujenga place ingine na hata haijaisha.
Na unaona hapa ni wapi na tulitaka wanunue huko kwa watu. Unaona huku ni wapi walikuja kununua?
Haki.
Huku ni interior sana, huku ni ndani.
Wanafanya vitu haraka haraka. Waepe na pesa.
Waepe na pesa, wakule pesa zingine sababu ndio walikuja huku ndani.
Waepe na pesa.
Unaona hakuna hata barabara.
Mtajua mgui.
Tasha alisema hata kama nyumba inajengwa tukue hata na nyumba ingine ya residential yenye hata hii ikiisha pia hiyo iendelee iishe, tunaweza patanga pesa ya kando. Ndio
Mbona hukusema?
Hii ilikuwa ni siri.
Siri gani?
Na usifichue hiyo siri tunataka.
Sema zingine zenye
Tumekuleta hapa ufichue siri zote.
Ni hiyo moja tu peke yake. Hakuna Ni hiyo ghorofa peke yake.
Kuna mambo mingi unaficha. Maneno mingi unaficha.
Hakuna. Ni hiyo ghorofa peke yake, peke yake.
Ah, ngoja hapa.
Unaona daktari huyu hapa.
Siri Siri iko hapa.
Unaona daktari huyu.
Sema ingine.
Hakuna ingine.
Ongea kila kitu.
Kila kitu nayo.
Kila kitu basi.
Ongea kila kitu.
Hizo vitu zote tupatie.
Ni hii nyumba, hiyo biashara yetu yenye tulifungulia sister yake na hiyo ghorofa peke yake. Hakuna kitu kingine tena. Tafadhali. Naomba tu yani tuwe tu na amani.
Mama Fidel, vile tumejua nyumba ndio hii.
Tafadhali.
Title deed watupatie. Kila kitu tupatie.
Kila kitu iko kwa hii nyumba.
Sisi tufanye hii mali wamejenga hivi, bali imefikia sisi tutamaliza. Bora tu hii shida ilikuwa Watupatie.
Na pesa pia mnatupea. Hata kama utauza kiatu ama hata wewe.
Saa hii wewe Tasha ashageuka kakuwa mbuzi. Eh? Nani analipa hao mafundi? Nani?
Maana kabla tujaingia kwa hiyo nyumba mpaka tuombe. Hiyo mimi naona mpaka tuombe. Kwa maana mambo iko hapa, iko mambo mengi na mbaya kabisa. Wacha tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunashukuru na tuwezeza tukaona siku ya leo. Lakini mambo ile iko Baba, tunajua wewe ndio utatenda. Baba utende. Baba ukitenda mambo iwe salama, iwe sawa sawa, tutashukuru jina lako, tutasema ni asante. Mambo hayo machache katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Asante sana umeweza kutuombea. Juu sasa hizi mambo mengi mnaweka kwa ndani ya shamba, yani hata hii shamba sijui kwa aje. Mmeweka vitu mingi, mara unasema sijui nini.
Shamba ilinunuliwa, tuko na title deed. Safi. Si ya ukora.
Mlinunua shamba pesa ngapi?
3.5.
Hebu mama angalieni, mniambie. 3.5 inatoshanaje?
Hii ni 3.5.
Hata ukiangalia hii 3.5.
Hii ni ya 3.5.
Tasha ndiye alilipa, akaniletea receipt nikaona.
Acha na mambo ya risiti, najua ulikuwa. Hata kutupima. Tunauza shamba ilinunua pesa ngapi? Shamba ilinunua pesa ngapi?
3.5.
Kijana wangu, nyonga hiyo mtu hapa.
Hapana. Hapana.
Mchape.
Mama Fidel hata leo kumi mkono.
Mama, shamba 3.5 inatoshanaje?
Kijana wetu ndio atatandika.
Na mmejenga na pesa ngapi? Kama shamba
Ya hapo mmetumia pesa ngapi?
Mashambani.
Kujenga.
3.5 hapa.
Kwanza ongee.
Uko pamoja na yeye.
Mimi siyuko.
Uko pamoja.
Mimi
Kwa nini unaogopa? Ngoja, kwa nini unaogopa?
Simama hapa, mbona
Karibia nyinyi wote ni kitu
Pia sema ukweli.
Ngojeni niwaambie.
Ngoja.
Sikizeni hapa niwaambie.
Tuambie ukweli.
Ngojeni.
Inaonekana pia
Ah,
Haya, tumengoja
unataka kuwa mikora kama
Ngoja. Mimi sikuwahi shika pesa yoyote kwa mkono yangu. Pesa yenye nilishika ni ile yenye nilisema Fidel alinitumia nikimwambia mtoto wake ni mgonjwa. Hiyo tu pesa ndio nilishika.
Ndio tumeuliza ulijenga na pesa ngapi?
Huyu sasa ndiye anafaa ajue kila kitu.
Eh?
Sasa hii Tasha ashakuwa Atuambie nani analipa kina mafundi.
Ujenzi imekula pesa ngapi?
Ngojeni. Acha niseme ukweli wangu.
Sema.
Shamba yenyewe ilinunuliwa, nimedanganya.
Ni nini unasumbua? Huyu ni nini unadanganya?
Unadanganya, unadanganya. Unadanganya watu wazima.
Ongea ukweli.
Nini
Ongea ukweli.
Unadanganya.
Unadanganya nini?
Nilisema huyu mtu mdanganyifu.
Hata bado 1.5. Inakaa 1.5.
1.5.
Ni nini wewe?
1.5 imekataa. Hii haiwezi.
Hii haiwezi.
Aje. Ama sisi ndio tuliibiwa.
Daktari.
Mlibiwa na nani? Kijana wangu alikuwa anatumia pesa, mlibiwa na nani?
1.5. Hiyo ndio pesa najua.
Na mmejenga na pesa ngapi?
Kijana, hebu deal na huyu mtu.
Hapana.
Ongea ukweli.
Ngoja. Ngoja.
Ongea yote. Ongea maneno yote.
Useme.
Wacha Yote.
Mwachilie, mwachilie kwanza aseme. Mwachilie. Kijana waachilie. Waachilie. Wacha tuambie, tuambie. Tuambie.
Sema uko huru.
Kila kitu we.
Kununua shamba plus kujenga saa hii. Vile mimi najua. Inaelekea milioni 5.
Kuna mahali umeandika?
Sijaandika mahali.
Kwani material mbona unanunua namna gani mwandiki chini? Eh?
Tasha ndiye anajua. Tasha ndiye anajua.
Anajua nini? Sema ukweli.
Tasha ndiye akona kila kitu. Lakini shamba.
Wewe sema you are the sister. Ongea.
Mimi sijui, huyu ndiye anajua.
Ongea mkiwa pamoja na si wewe anajua kila kitu umemruka aje.
Huyu ndiye anajua.
Wewe ni sister
Title deed ya shamba na mali yote ya
Ngoja.
Sema ukweli.
shamba mimi niko nayo.
Ngoja nikuambie.
Nataka mniambie ukweli leo na lazima mtanipatia.
Ngoja nikuambie. Mimi sijui.
Unajua hii ni mchezo mnaleta.
Yaani wote hawa.
Ni mchezo mnaleta.
Hao wawili wanafaa
Mimi maneno ya kujenga mimi sijui.
Sababu wanatusumbua.
Watapata dabu.
Maneno ya kujenga.
Ati zote ni 5 million. Kujenga na kununua plot.
Yes.
Pesa zote.
5 million. Mlijenga na pesa ngapi sasa kama umetoa?
Umesema 1.5, kwa hivyo mmejenga na pesa ngapi? 3.5.
Eh.